Rubaba TV.
Kutunza kumbukumbu ni jambo la msingi na la muhimu kwa mtu yoyote yule anayetaka kufanya jambo lake kwa ustadi zaidi. Hususan katika biashara, jambo la kutunza kumbukumbu ni jambo la lazima sana. Sasa kama tunavyofahamu kwamba ufugaji pia ni biashara, na hivyo moja kwa moja hii inaonyesha kwamba hata katika kutunza kumbukumbu kwenye ufugaji wa nguruwe ni jambo la muhimu na jambo la msingi, na ikiwezekana ni jambo la lazima kabisa. Licha ya kuwa wafugaji wengi wanaweza wakawa hawaoni faida, na nina uhakika asilimia kubwa sana ya wafugaji hawatunzi kumbukumbu za muhimu katika shughuli zao za kila siku za ufugaji. Sasa na wewe kama ni moja kati ya wafugaji hawa ambao hawatunzi kumbukumbu, leo nataka nikuoneshe faida na ni kwa nini unatakiwa utunze kumbukumbu. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, baada ya kutazama hii video, kuanzia leo utaanza kutunza kumbukumbu, na kwa kukuhakikishia itakubadilishia progress nzima au ufanisi wa ufugaji wako. Lakini sitaishia hapo tu, nitaendelea, nitakuelekeza au nitakuelezea ni kumbukumbu zipi ambazo wewe kama mfugaji unatakiwa kuzitunza, kwa sababu sio kila kumbukumbu ni ya kutunza. Inaweza ikakuchukulia muda mwingi sana ukaendelea kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo nitakuelezea ni kumbukumbu zipi hasa ambazo unatakiwa kuzitunza. Kwa kwanza, ndugu mpenzi mtazamaji, kabla sijaeleza ni kumbukumbu zipi hizo unazotakiwa kutunza, kwa kifupi ngoja nikuelezee ni faida zipi hasa ambazo wewe kama mfugaji utazipata pale unapokuwa na tabia ya kutunza kumbukumbu. Faida ya kwanza, pale unapokuwa na tabia ya kutunza kumbukumbu, inakuwa ni rahisi sana kwa wewe mfugaji kuweza kulinganisha maendeleo ya nguruwe wako. Hii itakupa wigo mpana sana kufahamu, kwa sababu utakuwa unajua kwamba kipindi anazaliwa nguruwe alikuwa na maendeleo haya, na anapozidi kukua unazidi kumuona maendeleo yake. Kwa hiyo moja kwa moja inakupa wigo mpana sana kufahamu aidha kuna mabadiliko au kuna tatizo lolote la kimaendeleo, kwa sababu tayari utakuwa na records au kumbukumbu muhimu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini faida ya pili, inasaidia katika kulinganisha ubora wa mifugo au ubora wa nguruwe wako. Unapokuwa na records zote au kumbukumbu zote, itakuwezesha kufahamu uwezo binafsi wa kila mfugo. Mfano, jike huyu ana uwezo wa kuzaa watoto wengi na huyu jike ana uwezo wa kuzaa watoto wadogo, au dume huyu ana uwezo wa kupanda vizuri na huyu hana uwezo huo. Hiyo itakufahamisha au itakupa kama blueprint ya wewe kufahamu uwezo mmoja mmoja wa kila nguruwe. Na sasa ukishafahamu ubora wa nguruwe mmoja mmoja, itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kama mfugaji kuweza kufahamu au kuchagua aina bora ya nguruwe ya kufuga, kwa sababu tayari unakuwa unajua kwamba nguruwe hawa udhaifu wao ni huu na strength yao au nguvu zao ni hiki. Na hiyo sasa itakufahamisha na itakupa urahisi pale unapotaka kuchagua nguruwe wa kuendeleza kizazi. Basi inakuwa ni rahisi sana kwa sababu tayari unajua utofauti wa ubora wa kila nguruwe wako. Lakini faida nyingine kubwa na ya muhimu ni kwamba unapokuwa na tabia ya kutunza kumbukumbu, inakusaidia sana na inakurahisishia wewe kufahamu kiasi cha gharama ambazo unakuwa umezitumia kuanzia mwanzo hadi ulipofikia. Lakini pia inakusaidia wewe kufahamu ni kiasi gani cha mapato ambacho umekipata, kwa sababu tunafahamu kwamba ufugaji wa nguruwe ni biashara. Bila kujua ni kiasi gani ambacho unapata au kama unapata kiasi ambacho kinakusababishia hasara, basi inaweza ikawa sio biashara, kuna namna unatakiwa ufanye, inaweza ikakusaidia. Sasa kwa hiyo unapokuwa unajua kumbukumbu zote au umetunza kumbukumbu zote, inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuzikalculate au kuzihesabu gharama zote ambazo umezitumia, lakini na mapato ambayo umepata baada ya kutumia gharama hizo. Sasa hizo ni baadhi tu ya faida za utunzaji wa kumbukumbu. Na ndugu mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu umepata mawili matatu. Kama una faida nyingine ambayo labda hatujaisema hapa, comment hapo chini ili tuweze kufahamu. Sasa baada ya kufahamu hizo faida, kwa haraka haraka tufahamu ni aina gani za kumbukumbu ambazo wewe kama mfugaji unatakiwa kuzitunza. Kwanza ni idadi ya nguruwe wa makundi yote, na maana hapo ni majike wenye mimba, wasio na mimba, madume, na wengine. Hizo ni kumbukumbu ambazo ni za muhimu sana kutunza. Lakini kitu kingine ni kiasi cha chakula ambacho kinahitajika. Mfano labda kwa mwezi huu nimetumia kiasi fulani, au ni kiasi gani cha chakula ambacho kinahitajika kwa muda fulani. Lakini kumbukumbu zingine ni uzito wa nguruwe kwa kila mwisho wa juma. Na hizi kumbukumbu ni muhimu sana, au mtu anayechinja, anayefuga nguruwe kwa sababu ya kuchinja, ni muhimu sana kuzingatia hiki kitu, kwa sababu itakufahamisha kwamba hawa nguruwe wanaongezeka kilo au nguruwe fulani wanapungua kilo. Na kumbukumbu zingine ni kumbukumbu za nguruwe mmoja mmoja. Hapa namaanisha sasa kwamba unakuwa unajua aina ya nguruwe fulani pamoja na namba fulani, nguruwe huyu ana namba fulani, tarehe ya kuzaliwa, dume iliyotumika, tarehe ya kuzaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu pia kufahamu taarifa au kumbukumbu za nguruwe mmoja mmoja. Kwa leo ndugu mpenzi mtazamaji, naomba tuishie hapa, na ni tumaini langu umefahamu au umejifunza kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Kama bado hujasubscribe, huu ni wakati muhimu na sahihi sasa wa kusubscribe ili kupata updates na video tunazoweka hapa ndani ya Rubaba TV. Lakini pia mjulishe na mwenzako ili naye aweze kupata mafundisho mengi ambayo tunaweka ndani ya Rubaba TV. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.